Wenye walikuwa wananiona ndio wanajua ati tulikuwa close friend.
Yeah, mlikuwa close friends.
Although yes, but I didn't know.
Hata mimi ni shahidi.
So nyinyi sasa ndio mnaniambia.
Even there is a day you took an action of kuchukua Hawa kumtesa. Nyinyi wawili sijui mlikuwa na mganga, kuna mganga sijui anaitonga nani, ananga jina, sijui ana Ezemwe, sijui
Anamuita Ezemwe.
Oh, Ezemwe.
nani, sijui babu wa mababu, yani I don't know.
Unajua huo mganga?
But
Ezemwe. Nilikuwa nasikia tu Ezemwe. Nilikuwa nasikia tu Ezemwe. Huyo mtu sijui alikuwa anakaa msituni. So hata najua ni mshangao sana sababu haya mambo yenye mnaniuliza ni yale ambayo ilikuwa inatendeka, lakini niliwaambia ya kwamba ni ile roho ya kishetani ndio ilikuwa ndani yangu ambayo ilikuwa inaniongoza na ikinipeleka hata kwa kina hao Ezemwe na pengine kutana na kina Amos hao bila kujua.
So you mean ujue mzae kabisa?
Oh,
Amos.
Amos sijui kama akikuja hapa naweza kumjua ama kumfahamu because saa hii mi naona tu utukufu wa Mungu tu.
so Hawa ameuliza swali, what kind of challenges are you passing through between you are now Jacob, eh?
Yes. Yeah.
But ni challenges gani unapitia sasa watu wanakujua? Majority of the people they don't know about ushago vile ulikuwa unaitwa, naona ama hawakujui, they know Kinyambizi. So what are the challenges ambazo unapitia wewe kuitwa na ile jina ya ule mtu ambaye alikuwa na mbaya? So what are the challenges are you passing through?
The challenges ambayo ninapitia ni kwamba ninapokutana na watu kadhaa ambao walikuwa wananisikia hii story yangu, wananidhulumu. Wananidhulumu na tena wanaona ni kama mimi ni mtu mbaya ambayo sasa nafanya nini, napita hapo. Sasa wanakuwa na ile fikra yenye wamesikia nikitenda, ati sasa tena ndio nimekuja kuteka teka. Lakini sasa kinachonisaidia ni kila mara sasa kwenda kwa kanisa na kutubu na kutoa ushuhuda. Unajua kwa kanisa kuna uwezekano wa watu kukutana hapo, hata wale wenye walikuwa wanakuona, ukitoa ushuhuda sasa wanajua sasa huyu mtu ashakuwa.
So unasema wewe ulikuwa pastor ama wewe ulikuwa nini?
By the past life ulikuwa unafanyanga nini
Before nikuje kwa Kinyambizi,
before kuwa Kinyambizi? Sasa Jacob alikuwa anafanya kazi gani?
Jacob alikuwa anafanya kazi ya kanisa, tena nilikuwa kiongozi kwa kanisa na nilikuwa nikielekeza youth hata mwelekeo wa hali ya kuishi na jinsi ya kumcha Mungu na kutokana kwa mambo ya maovu. Sasa sijui hapo ndio shetani naye ilikuja ikanigeuza, ikaona inipeleke kwa kuteswa teswa, nisumbukane ili niharibu jina yangu iharibike. Hapo ndio siwezi nikajua, but mpango ya Mungu kilicho na mwanzo hadi kiwe na mwisho.
So unamaanisha sasa tulikuwa bado hapo kwa challenges yenye unapata. You mean tuseme unatembea kwa hii barabara, upate watu wanakujua kama Kinyambizi. Hujaipata kama mtu anakufuata like venye umesema tu mtu anakuona ni kama wewe ni mtu mbaya juu kuna watu wenye wana wish, walikuwa na wish uangamie kwa hii dunia.
Yes. Sasa ndio nilikuwa nakwambia hiyo challenges inakuja hivi sana sana, ndio nilikuwa nasikika all over the world kwa mambo yangu, lakini the destination place yenye nilikuwa nilitoka.
Okay.
Sasa kwenye niko ni mahali pengine ambapo sikuwa nikifanyia hiyo sana, na hata sasa watu wakiwa wananifuata ni kubainisha tu si ni yule ambayo tulikuwa tunasikia ama tunaona ni yule, lakini hawana uhakika kamili.
Yeah.
Lakini sasa kama ningekuwa ati niko kule kwenye nilikuwa hizi zile sehemu za nchi zingine hizo, mpaka ningekuwa nimeangamizwa.
Guys, this is the man ambao tunajua anaitwa Jacob, but majority of us tunamjua kama Kinyambizi. What do you want to know about Kinyambizi? Nini unataka kujua about Jacob Mateswa? So guys, if you're outside there, Uko hapo tu unafikiria nini nini, let's come together. Naona?
Na kama mko na maswali, you know guys, nyinyi since akue Kinyambizi mlikuwa mmemfuatilia sana na vituko zenye alikuwa anafanya. So tunataka mtusaidie tu pale kwenye comment section na tunataka mtuulize maswali na tutawaulizia ako hapa.
Maswali nataka mingi mingi mingi. Ako hapo.
Yeah, so yeye atakuwa tunamuuliza swali na anatujibu according to the whole story.
And nini mzuri guys, tutaenda. Unajua si nataka tutaenda hadi kwao tujue familia yake iko aje nini, watoto wametuambia watano kama walikufa.
Iko aje, kama waliaga ama wako alive.
Unajua lazima pia
Unajua huwezi jua, juu maybe unaweza pata the spirit mbaya of Kinyambizi, unaweza pata ilirudi kwa kijiji.
ikamaliza familia yake.
Okay, you never know na we don't judge. So tumesema lazima tutafanya research, twende tuhakikishe tumeenda mpaka kwao, si ndio?
Yeah.
We see kama the family wako okay. Na as you can see ametumika vibaya na mali amefika hana hata makao.
Of course.
By the way guys, so by the way, Kinyambizi, before tumalize, saa hii ni kazi gani unaweza taka kufanya hapo nje?
You see? Hana makao.
Because saa hii we are here, we are not here to just kujua tu story yako, we are here to help you. Unaona?
Yes.
Saa hii tunataka tukusaidie vile utapata familia yako, vile utarudi kwa maisha yako normal, unaona?
Utarudi kwako na urudishe maisha yako normal.
So what are you experienced? Uko experience kufanya nini?
Oh, for right now, kama ninaweza pata kusapotiwa hali ya kuwa na makao yangu. Alafu kikazi specifically mimi ni mtu wa ujenzi. Mimi upande wa rangi, glass fitting na tiles. So hiyo kama yeyote mpendwa anayeweza kusikia hayo, sababu siwezi kushinda nikiwa ati nitakuwa nikisaidiwa, sababu kuna wale ambao wa roho ya utu, na hata kama huyo wa roho ya utu naye hana, si ati atakuwa tuna pesa kusaidia tu mimi mtu mmoja Jacob.
Yeah.
Kuna wengine pia wanahitaji msaada.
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 So if I get that chance ambayo naweza patiwa, mimi naweza kujishughulisha ili nipate ku maintain and sustain my family.
Tuseme so guys, like venye no sorry. Anaitwa
Jacob.
Jacob, yeah.
Jacob. So venye Jacob anajaribu kusema yeye ako na skills za ujenzi. So anamaanisha for those who are watching us, najua kuna wale watu wako na tu connection mahali ya kazi.
Kuna mtu unajenga nyumba unataka kufanyiwe
Maybe kuna mtu labda anajenga mahali ujenzi, na yeye unafanya ujenzi gani? Like painting ama
Painting, glass fitting, tiles,
glass fitting, yeah. So tiles, you see. So kama kuna mtu maybe anajenga pale.
mambo ya interior decoration. Yeah.
Okay. So guys, kama kuna mtu pale maybe anajenga or maybe kuna hiyo connection maybe ya venye Jacob atapata mali ya kufanya kazi at least, you see? Unaweza tu mconnect pale, unaweza mpea kazi pia, si itakuwa mzuri?
Yes.
Yeah. Juu unajua hiyo kazi pia si rahisi. Yeah.
So guys, tunataka tusaidiane because hii mwaka tuliwaambia we are not just, mimi by the way nashindana nikiwaambia killing is not an option. Killing is not an option.
Yeah, ni ukweli by the way, like you can see kama Jacob alikuwa anatumika
Sasa tungemuua na ako na watoto watano na bibi.
na bibi, just imagine.
Unaona?
Unajua sometimes tunafaa kuangalia pia, si ndio? Hey, na we need to find a solution ya kuokoa but not to kill just because ati huyu mtu ni mbaya na maybe haujui ni nini na happen hapa katikati, you see? Yeah, so
So guys, Sitaki niseme mambo mingi. Mimi kitu nataka niseme, wacha tushikiliane, tuone vile tunaweza saidia hapa Jacob, tumsaidie apate makao.
Na pia mtuambie pale chini mtu mwenye ni next mnataka tu.
Mtuambie anything.
Watu wako wengi sana.
Anything mnataka nini, watu mko wengi.
Hata mimi niko.
By the way, kuna watu wengi, kuna hapa hawa. Unaona tu hawa ni mwanamke ako mission anakimbizana kwa msitu. But what the story about?
Alianzaje kuingia kwa hii mission?
Story gani iko behind hawa? Kuna mtu kama Ochisaka, unaona ni kijana.
Kama unaona kama Chisaka, Dangulo. Kwanza sisi hivyo tukiwa watatu tumetoka mbali sana. Mbali mbali.
So what kind of a story do you want to know about someone? Watu tuambie tu by the next tunataka kujua mtu fulani. Alafu Kinyambizi, I know there is some majority of the people pale wanakupenda. Wanapenda Kinyambizi, but for now he is not Kinyambizi. Kwa hiyo unakopenda Kinyambizi, toa Kinyambizi.
Toe kabisa.
Umependa spirit mbaya imeenda, imeenda, imeenda.
So hii imeenda, but unaweza taka kuongezea bibi.
For what purpose?
Sasa mtu akikupenda saa hii, mtu anasema tu pale mimi napenda Jacob.
Anaweza kunipenda kwa upendo wa kawaida. Vile hawana kupenda. Lakini sijakupenda ati wewe bibi yangu. Unaona?
Okay.
Yule nampenda lakini simpendi upendo wa Mungu.
Oho.
Upendo wa Yesu.
So ukipata mtu anakupenda kimapenzi
Upendo wa Yesu.
Okay.
mwambie no.
Yani upendo wa mwili hapana.
Upendo wa Yesu. Wa Yesu.
Upendo wa Yesu.
So guys, umekataliwa hadharani, kama ulikuwa unapenda Jacob, tafadhali look for another man because eh?
Bado. Siwaambie wa look for another man. Just ekeni your hopes up.
Kwanza confirm kama bibi yake yako.
Wacha kwanza tu confirm kama bibi hakuna. Ndo tujue
Kama sasa tuseme mfano bibi yake hayuko. Are you ready to have?
another wife.
No, siwezi nikacharge kabla sijajua ati ako ama hayuko.
Why? Tumesema tu just example. Just for example.
It's a very challenging question.
Anyway, but mimi naweza waambia tumweke tu hopes zenyu. Hata kama si sana. Yeah.
But still guys, nawaambia hawako single kama kawa kama dawa. So kama uko hapo, ako single, ako na watoto wa 7, so if you are ready kumchukua na watoto wa 7. By the way guys, I'm joking.
Niko na watoto wengi sana.
I'm joking by the way. Ako na mtoto mmoja. So kama uko hapo nje unaweza hebu sema qualities unataka mzee anakaaje?
Niko na watoto wengi.
Ako na gari 7.
Mi hata siangalii mahali. As long as unapata mtu loving and caring.
Unaangalia. Loving and caring.
Ama siku hizi unaweza sema unataka mtu loving and caring, alafu upate kimekuramba.
Upate ako caring, ako loving lakini hana pesa.
Unaweza sema umemuelewa yeye sana pesa na umempenda hivyo venye yako.
Lakini ni caring.
Alafu uende pale upate hata si caring. Vita zinatembea huko kama eh?
Okay, acha niulize tu. I know this out of the topic. So Hawa, tuseme umepata mtu is loving, is caring, but pesa hana. Anaishi kwa wazazi wake.
Kusema tu ukweli, si ati naangalia pesa bado, but mi kulingana tu na venye tu hii maisha imenipeleka.
Pesa lazima.
Yeah, I need money. Juu niko na mtoto ndo huyo anataka pampers, anahitaji maziwa, ndo mimi, you see?
Oho. Pia wewe ni baby girl, nataka nini?
I need food.
Ni kweli kabisa.
So guys, I won't talk much. Tunashukuru sana by the way. Tuliwaambia usishangae hii this environment, usishangae tuko this is an environment, usishangae sijui ulize studio hapa ni wapi. Usishangae this is our studio for the time being. So kama unaweza tusupport na studio, well and good, but sisi tuko hapa ni kupambana, tuwaletee story na tuwaletee vile tunaweza saidia familia hapa nje.
Yeah.
Usiseme tu that wewe unataka tu kutuona kwa msitu, no. Out of kwa msitu kuna watu wengi ambao tunafaa tujue story zao. And one of the story ambao tumeanza nayo ni mzee Jacob Mateso aka Kinyambizi, ambao watu wengi mnamjua nayo. And we are here to say that he is no more Kinyambizi.
Kinyambizi.
He is a newborn New person, new life ambaye anajiita
Na nataka nimtumikie Mungu sasa.
Kabisa.
Sawa, we ni mwimbaji, we ni pastor, we ni mwalimu.
Like unajua kuna kitu sija
Mi naweza kulecture youths about life staying na
wait, kuna kitu sijaelewa. Like amesema yeye alikuwa mcha Mungu. How comes the bad spirit ili come easily ama hakukuwa na imani?
Not all about imani. You know, when ukiokoka, it's like umeingia jeshi. Sana tuseme
yes.
So
umeingia jeshi, umepigwa risasi, useme uko na jigad. No, is that whenever lazima in one or another you have to lazima tu kitu itakupata in one or another.
Yeah.
Unaona? Ni vile tu nimekupea mfano, wewe ni mwanajeshi, umeingia kuwa jeshi. Then mkono uende jeshi, mkono katika waseme uko na ama hukuenda training mzuri. No, it's because
kama ule askari mwenye alikuwa anajaribu kutupa tear gas
Tear gas.
naona.
Yeah.
ikamkata mkono.
So the thing is we know wokovu iko na challenges. Kuokoka si rahisi, my friend. So if you are there umeokoka, naonanga tu mkisema ungefanya hivi.
Si hata Jesus alikuwa anajaribiwa sana.
So majaribu iko and Mr. Jacob, we wish you all the best. We want to help you
Yes.
and we are going to do anything that we can to say that you are back to your normal life.
But you know, bado yes, Jacob amerudi to his, as a normal. But sasa bado still unajua venye shetani ni mbaya.
By the way,
Ameona huyo ameokoka, sasa shetani akaamua kutengeneza
do you know that kuna wewe mwingine
wewe mwingine. Yeah.
Is it?
anaitwa sijui Clones Kinyambizi, sijui nani, mtu ambaye ametengenezwa kama wewe.
Like ako exactly like you.
Do you know that?
Sasa hiyo ni kama mtu ametumia hiyo spirit ile yenye ilikuwa inanisumbua baada ya mimi kuepukana na hiyo spirit.
So wamechukua image, sasa wameachana na mwili yako, wamechukua image yako. And this guy anatembea ni kama sijui robot,
Na
Robot.
sijui amevalishwa suti. You know, I'm not understanding, but today naona masaa inakimbia guys. But let's keep locked.
Tutawapa ni, wanasemanga uhondo ama udaku.
Uondo na story yangu katika kitengo cha kwanza, episode 1. This is episode 1 and 2.
Season 1, episode 1.
1. Hii ni season 1 episode 1. So guys, let's keep locked
Let's stay tuned.
kwa our show na Steve 001 show. Tuone mambo mengi, more stories are coming.
Yeah. Na pia nyinyi mnaweza tu nini?
More stories are coming. Tutuma mahali. Then kwa mtu fulani. By the way, there is another story ambayo tunawaletea tu soon. Story moto, si ndio? So keep locked. From my side, I thank you very much for supporting us in one or another, financially, subscribing, sharing, commenting. Hizo zote nawashukuru sana. Na pia tunaendelea kutembea kwa maboma.
Sana.
If you need us tufike kwenu.
Yeah.
Still, namba iko hapo. Ingia hapo kwa Steve 001, namba iko hapo chini. Ingia kwa our show, namba iko hapo chini. Any story, tuingie kwenu kwa boma, we are ready to come and to share the word of God.
We are ready. We are the warrior. Tuko hapo ku. Yeah.
Yeah, kama
So guys, na pia wasisahau kusubscribe.
Yeah, you know, ay bwana. Yeah, hatufai kuambia.
Ai, msisahau. Mi kwanza road to 10K by the guys.
Yeah, hatufai kuambia.
Road to 10K. Na mulini promise hiyo na bado tujafika. Tujaribu hebu tung'ang'ane hapo.
Let's have the spirit of an eagle. East or west,
Home is the best.
home is the best, God is the best. Si ndio?
Yote.
Alafu we are the eagle. We never do what? Hatujienda kando. If we set tunaenda mahali fulani lazima tufike. So believers, let's support us in one way or another that you can, na Mungu akaweze kubariki. See you next time.
See you next time.